السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون. إخوة في الله، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia ya kwanza kabisa nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Amma unwan khutubatuna alyawma, ama anwani ya khutuba yetu ya leo, atahaddathu, nitazungumzia leo an nahi an musharakati al-kuffari fi a'yadihim. Tazungumzia leo juu ya makatazo au juu ya katazo la Waislamu kushirikiana na makafiri katika sikukuu zao. Hii ndio itakuwa hotuba yetu ya leo biaunillahi tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, leo kama sikosei itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 miladia. Hivi karibuni, huenda ni siku 12 zitakuwa zimebakia, wenzetu watakuwa wana sikukuu yao. Wenzetu watakuwa na sikukuu yao ambayo ni maarufu, nadhani ikiitwa Christmas. Lakini la kushangaza, kuna baadhi ya Waislamu wanakuwa na musharaka, wanashirikiana na wenzetu katika masikukuu yao. Sasa tukaona kuna haja kulizungumzia hili ili Waislamu wafahamu Uislamu sisi umetuelekeza nini. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala tayari katika Qur'ani tukufu ameshatuelezea sisi watu ambao watakuwa ni marafiki zetu, ni akina nani ambao sisi tutakuwa nao rafiki. Yani mpaka unapoona Muislamu anaenda kusherekea kwa mwenzake mazazi hayo, tayari huyo amemfanya kuwa ni rafiki yake, kipenzi chake. Sasa Allah akashatuelekeza sisi katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala katika suratu Maida kuanzia aya ya 55 Allah anasema innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Allah anasema innama waliyukumullah, hakika ya mambo ilivyo, mambo yalivyo, waliyukumullah, nyinyi Waislamu rafiki yenu ni Allah. Nyinyi Waislamu kipenzi chenu na rafiki yenu ni Wa rasuluhu, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, nyinyi huyo ndo rafiki yenu. Walladhina amanu, na marafiki zenu nyinyi ni wale walioamini, wakaamini uwepo wa Allah mmoja, hao ndo marafiki zenu, Allah wa rasuluhu walladhina amanu, na wale walioamini. Lakini Allah hakuishia kusema walioamini, akataja pia na sifa zao, alladhina yuqimuna as-salah, marafiki zenu katika watu ni wale ambao wameamini, wale wanaosimamisha swala, wanaoswali swala tano, wayutuna zaka. Marafiki zenu katika wanadamu ni wale ambao wanatoa zaka, wa hum raki'un, wanatoa zaka na hali ya kuwa wao ni wanyenyekevu. Allah akasema hao ndio marafiki zenu. Allah akaendelea kusema waman na yule ambaye atakayefanya urafiki na Allah, rafiki yake akawa ni Allah wa rasulahu, lakini pia na rafiki yake akawa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhina amanu, yule ambaye pia rafiki yake atakuwa ni wale walioamini. Fahamuni ya kwamba fa inna hizballahi humul muflihun, fa inna hizballahi humul ghalibun, fahamu kwamba jeshi la Allah ndilo lenye kushinda. Allah tabaraka wa taala akaunganisha marafiki, urafiki upo katika aina tatu: Allah na mtume wake na wale ambao wameamini. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala akatueleza hayo, lakini pia na mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo ni maarufu mashuhuri akatuelekeza, akasema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim, asa mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao, kamathali aljasad, sema ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka anhu adhu, kitakapokuwa katika kiwiliwili hicho kimoja kimeuma, kiungo kimoja kikapata maumivu, tadaa lahu sa'irul jasad, kul tadaa lahu sa'irul jasad bil humma wasahar, vinaitana viungo vingine vyote vya mwili huo kwa homa na kukesha usiku. Akawa amelifungamanisha kwamba waumini ni marafiki wao kwa wao na wanasaidiana wao kwa wao na linapompata jambo muumini, waumini wengine wanaumia na wanaguswa na wanatoka kumsaidia kama vile kaguswa yeye, kama vile ni kiwiliwili kimoja. Ibadallah, baada ya kuwa Allah ametufahamisha katika Qur'an ni akina nani marafiki zetu na ni akina nani tufanye nao urafiki, akatukataza kufanya baadhi na watu urafiki. Aya inayofuata hapo katika Suratul Maida, Allah akatukataza kufanya urafiki na watu wa ahlul kitab na watu makufar ambao sio Waislamu. Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, Allah anawaita walioamini, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Allah anasema enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, enyi mlioamini, msiwafanye vipenzi vyenu wale watu ambao wameifanya dini yenu kuwa ni huzwa, kuwa ni jambo la upuuzi, ni jambo la mzaha. Hao Waislamu wanaigiza bana, hawa hawana dini, dini yenyewe ndio hii, hii sio dini. Msiwafanye hao kuwa ni marafiki zenu wanaoifanya dini yenu kuwa ni mzaha mzaha tu, jambo la upuuzi. Walaiba, na msiwafanye kuwa ni marafiki wala wanaoifanya dini yenu kuwa ni jambo la mchezo tu, kama ni mchezo fulani hivi wa kuigiza tu. Hawa hawana dini, huu ni uigizaji.
Muhammad wao ilikuwa hivi kawa hivi, alikuwa mfanyabiashara yule. Anasema Allah tabaraka wa taala, watu mfano hao tusiwafanye kuwa ni marafiki. Alafu akawabainisha minal ladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara, watu wenyewe wale waliogewa kitabu kabla yenu. Amwajui ni ahlul kitabu, si Wayahudi na Manasara. Hawa walioifanya dini yenu kuwa ni mchezo ni wale waliogewa kitabu kabla yenu. Akaweka wal kuffara na makafiri wote kwa ujumla, akawaondoa wasiokuwa Waislamu. Akiatuambia tusifanye nini? Tusiwafanye kuwa ni aulia, ni marafiki zetu. Aya za mwanzo zile anatuambia marafiki zetu ni yeye Allah na mtume wake na walioamini, wale wanaosimamisha swala wakatoa zaka hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Akaitaja aya nyingine baada ya hiyo, ndo anakuja kutukataza sema, enyi mlio, msiwafanye hawa wanaofanya dini yenu kwa si lolote si chochote kuwa ni marafiki. Ibadallah, hizi ninazozisoma ni aya za Qur'ani, yasichukuliwe kuwa ni maneno ya mtu. Sisi ni mawakala. Allah hawezi kuja hapa akaisoma Qur'ani, kashatuteremshia Qur'ani. Kazi yetu sisi ni kufikishiana na kufahamishana na kufahamishiana yale yaliyokuwa ndani ya kitabu. Lakini pamoja na haya yote, unaweza ukashangaa ukamwona Muislamu heti na yeye anaalikwa katika hizo Christmas, na yeye huyo na kanzu lake anakwenda kushiriki katika yale mambo, au pia na yeye anatoa zawadi akisema mimi watanionaje? Jua Allah anakuona, kashakukataza usiwafanye kuwa ni marafiki. Sisi hatuna urafiki wa kidini. Lakum dinukum waliyadin, mmehifadhi aya hiyo. Allah anasema lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, manake mna dini yenu na mipaka yenu. Waliyadin, na kadhalika mimi nina dini yangu na mipaka yangu, sivuki mipaka. Sisi tutasoma katika sira, twasoma pia katika Qur'an. Watu walifikia hatua ya kutaka baadhi ya masiku waabudu huku, baadhi ya masiku wakaabudu huku, lilikubaliwa. Ibadallah, fahamu hii sikukuu yao inayokuja kwao ni taratibu ya kidini. Wewe Muislamu huruhusiwi kushiriki ndani yake. Allah tabaraka wa taala katika sura hii sura Maida aya ya 51 akatuambia tena maneno. Huenda aya za mwanzo wewe hujanielewa, ukaelewa aya hii ambayo Allah akazungumza maneno magumu kwa wale wanaofanya hawa kuwa ni marafiki zao na vipenzi vyao. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah akasema, enyi ambao mmeamini mlokuja msikitini humu, enyi Waislamu mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Manasara. Maana kule waweza kusema wametajwa watu wa kitabu, hapa akakutamkia sasa kabisa, msiwafanye Wayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi vyenu. Allah akaja kusema ba'dhukum au ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki. Yani Wayahudi na Manasara wenyewe kwa wao kwa wao ni marafiki, wanaungana dhidi ya kukupigeni nyinyi Waislamu, dhidi ya kuwapinga na kudidimiza Uislamu wenu, msiwafanye kuwa ni marafiki. Allah akaweka onyo kali akasema, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yeyote miongoni mwenu atakayewafanya wao kuwa ni vipenzi vyake, akawa anashirikiana nao katika mambo yao ya masikukuu, mambo yao ya kiibada na mikakati, na akaweka mapenzi ndani ya moyo wake kwao, fa innahu minhum, huyo ni miongoni mwao. Fa innahu minhum, huyo ni miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah akamalizia kwa onyo tena, hakika ya Allah hawaongozi watu ambao ni madhalim.
Manake ukiwapenda wale wewe ni dhalim, na Allah anaahidi kuwa haongozi mtu aina hiyo. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala katika sura Mujadila au Mjadala, Allah tabaraka wa taala akaweka aya. Waweza kusema bado wewe hujamuelewa Allah anachomaanisha. Allah anataka wewe usiwe na ukaribu wa kidini na watu hawa. Akasema aya ya mwisho kabisa, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman ila akhir al-aya. Allah akasema la tajidu qauman yu'minuna billah, ewe Muhammad, humkuti mtu ambaye amemwamini Allah tabaraka wa taala wal yawmil akhir, na akawa ameiamini siku ya mwisho kuwa ipo, itafika tu siku ya kiyama. Hutomkuta akifanyaje? Yuwaduna man hada Allah wa rasula, hutomkuta akiwapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake. Akina nani hao sasa? Alafu Allah akaanza kuwataja walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, wazazi wa kuwazaa. Mtoto ni Muislamu, baba yake ni kafiri, wana mipaka katika mambo ambayo Uislamu umekataza, atabaki na haki ya ubaba, lakini sio katika kila nyanja. Allah anasema hata kama ni baba zenu wa kuwazaa au abnaahum, au watoto wenu wa kuwazaa. Baba Muislamu, mtoto kaingia kwenye ukafiri, yale mapenzi yamekatika maadamu wanamfanyia uadui Allah na mtume wake. Au ikhwanahum, Allah anasema hata kama ni watu ni ndugu zao, shaqiq, baba mmoja mama mmoja, maadamu dini zishakuwa tofauti, wana mipaka hawa. Au ashiratahu, au ni jamaa zao wa karibu, ila akhiri aya, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi zote Allah tabaraka wa taala akituonyesha kumbe sisi tuna mipaka yetu na wao wana mipaka yao. Ni ajabu sana kumkuta Muislamu eti na yeye amealikwa anaenda kula hicho chakula cha Christmas. Wanawazuoni mwenye Aunul Ma'bud sharh Sunan Abi Daud, wakati anaisherehesha hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta watu wa Madina wana sikukuu zao mbili wanazofurahikia nazo, wakicheza nazo, wakifurahi nazo. Akawauliza ni nini hivi? Wakamwambia hizi ni sikukuu ambazo sisi tukisherehekea nazo katika jahilia kabla ya Uislamu na tuendelea nazo kusherehekea. Akawaambia Allah amewabadilishia, amewapa sikukuu zilizokuwa bora, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Wakati wanawazuoni wanasherehesha hii hadithi, wakafika hatua ya kusema yule mwenye kununua kitu chochote cha kufurahia katika sikukuu za kikafiri, akanunua mchele wake au akanunua nyama yake kwa lengo la kusherehekea kama wengine, wanasema faqad kafara, huyu atakuwa amekufuru. Si maneno yetu, na hawa wanaoyaeleza haya so sisi wa leo, ni wakale wanaeleza haya. Wewe ukisherehekea kwa kununua mbuzi wako, ng'ombe wako katika siku si sikukuu yako ya Kiislamu, wanakwambia faqad kafara, huyo kakufuru katika Uislamu hata kama hajatamka. Na wakasema yule atakayefanya hivyo lakini kanunua si kwa lengo la kusherehekea, ila kanunua kwa ada, kwa mazoea tu kwamba leo ngoja ninunue, lakini ameenda huko masokoni kununua, wale wanaomuona wanamchukulia kuwa na yeye huyu kama vile anasherehekea. Al-Imam akasema hilo jambo ni machukizo, halimpelekei kwenye kufuru, japo kwenye moyo wake anachukulia kuwa nanunua kama kawaida ninavyonunua, lakini wanawazuoni wamefika hatua hiyo kusema hili linapelekea kwake yeye ni nini? Ni machukizo mbele ya Allah. Wanasema kwa sababu ndani yake kuna kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Wao wananunua vizuri siku hiyo, na yeye siku hiyo ndiyo anaenda kununua vizuri, na yeye anaonekana mbele za watu ananunua vizuri. Ibadallah, tuzinduke, tuache mazoea, na hii ndiyo dini ya kweli. Aqulu qawli hadha astaghfirullah.